Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu popote pale mlipo, taasisi yenu ya Khidmatul Ummah, leo tupo katika mkoa wa Ruvuma, katika wilaya ya Namtumbo, mtaa Machinjioni. Kama kawaida, Khidmatul Ummah ina mambo mawili: kuhudumia jamii katika sehemu mbili, katika chakula cha roho na chakula cha mwili. Leo tunatengeneza hapo msikiti ambao itafanyika fikra ya kiroho, fikra ya kirohania. Watu watapata mazungumzo ya Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile watafanya ibada yao hapa, na madrasa itakuwa hapa, watoto watasoma elimu ya dini na wataweza kufikisha chakula cha roho sehemu mbalimbali hapa ulimwenguni. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe, atuwezeshe tuweze kukamilisha ujenzi huu, na inshallah karibu na kuisha. Tumeshamaliza vyoo hivi hapa, lakini kuna finishing ndogo ndogo ndani tunamalizia inshallah. Watapata manufaa wanakijiji wa hapa au wanamtaa wa hapa, takriban nyumba 200 ziko hapa, na alhamdulillah tumeweza kuchimba na kisima vile vile ambao watapata maji vile vile inshallah. Yote yatafanyika, chakula cha mwili kitapatikana, chakula cha roho kinapatikana. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe, atuwezeshe. Wewe na mimi tukiungana tutaweza kufanya kazi kubwa sana, lakini wewe na mimi tukitengana, wewe utafanya yako, mimi nitafanya yangu, kazi itakuwa lakini ndogo ndogo sana. Lakini tukiungana kwa pamoja, Allah atajalia tutafanya kazi kubwa sana inshallah. Tuungane, tuwe sote kwa pamoja. Karibu yangu hapa yuko ndugu yangu Abdullah wa Mbinga huyu, tukitoka hapa tunaenda Mbinga, na ndugu yangu huyu anaitwa Amir Pesa, mashallah, yeye mwenyewe pesa, yeye mwenyewe amiri, na yeye mwenyewe fundi. Ujenzi wote huu kajenga mwenyewe huyu kwa mikono yake, mashallah. Allah mjaze kheri, amejitolea kufanya kazi ya Allah. Na ndugu yangu Abdullah vile vile yuko tayari, anaenda kunionyesha kiwanja sasa hivi yuko Mbinga, ili na kule vile vile tuweze kufanya mambo kama haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe, atufikishe salama safari yetu na aturejeshe salama, na inshallah tuweze kufanya kazi sehemu mbalimbali hapa katika nchi yetu ya Tanzania, na Allah atutumie kwa ajili ya ulimwengu mzima. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.
شكرا، نورت دربي، شكرا.